Ngoma ya Mwenyezi Mungu. Kelele kegele.
Haleluya! Bwana asifiwe tena. Asifiwe sana. Hii wiki nimebahatika vitu nyingi sana kuhusu kazi ya Mungu sana. Kuna mzee amenisaidia sana. Tukiandaa ibada tutafanya meeting, watanikubalia. Hakuna mtu atakuwa anafundisha nyuma ya masaa 2.
Ukiandaa somo yako ikuwe ya masaa mangapi? Mawili kabisa, mpaka watu wasikie neno la Mungu. Na washirika mkubali kukuwa mnakuja kwa ibada kama hawana yengine kazi huko nyuma. Tukuje kwa ibada tukikuja kushangilia na kusikia neno la Mungu. Yengine mambo ni wazimu tu. Tukue tunakuja tukae nyumbani ya Mungu tusikie vizuri. Ikiwa na mahali haujaelewa, tia kidole juu tukusaidie. Kwa juu watu wapate kukua, wakomae, wakuwe watu wazima, wapana wa kutingiswa tingiswa na kila kitu kinachokuja. Bwana asifiwe sana. Na tukianza kucheza kisirimba, hapana kusema tumechelewa. Hapana, cheza kisirimba mpaka hata tufikishe saa 7, saa 8 na saa 9 ndio tusikie neno la Mungu. Hii ni siku Mungu ametenga juu ya ibada. Kwani si mnatoka mkienda kwa kazi saa 12, si mnaingia nyumbani saa 12 ama saa 2? Kwa nini tutakuja tukikuja mbele za Mungu tukuje kama watu wanataka kuiba? Ndio maana nataka nikufungue. Tukisikia ni kucheza, mcheze kabisa, tuingie. Hata na mimi nilikuwa kwa hiyo meeting ya kusema tukue tunaharakisha, watu wamechoka, ni wazimu ilikuwa imetuongelesha, si roho wa Mungu. Roho wa Mungu tukikuja kwa ibada, kuna mahali wanaanza saa 12 wanafikisha saa 12. Mnenaji anafanya masaa 3, watu wanatia kidole juu, wanauliza pahali hawasikie. Sasa tunakuja kwa ibada kama watu wanakuja wametumwa kitu. Hapana, tumekuja kwa ibada ili tumshangilie Mungu. Bwana sifiwe. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami kueleza.
Mimi siwezi Ametenda
Ametenda maajabu. Sisi wenye hatuna kilio hapa kwa kanisa leo, si Mungu ametenda maajabu Sisi hatuna kilio kwa familia yetu hapa kwa hii ama kwa wandugu tunaoshiriki pamoja.
kabisa.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ametenda maajabu na mimi siwezi kuyaeleza. Kwa juu ya hiyo maajabu ametenda, akatupea chakula, akatupea mavazi, akatuma tunaona, tunafikiria. Ndio maana tumekuja kushangilia. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Tumupepee Bwana, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Tumupepee Bwana, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Acha tena. Ameingia kabisa. Ni kama hii wiki amefunzwa vizuri sana. Mungu ambariki. Sawa, tuende.
Hey, haleluya, haleluya, Yesu mwana w'Imana.
Garagara.
Haleluya, haleluya, Yesu mwana w'Imana.
Haleluya.
Ai! Ai!
Amen. Kaze kandi kari mu Mana nyiribihe. Ayi etoteza
Ayi mana y'ukuri, komeza kunyoba,
Hadore shotela ketedeza la ketedete. Shela la kitere maindi.
uranyije mu nzira. Ayi mana y'ukuri, komeza kunyoba, uranyije mu nzira yo gukora ibyo ushaka.
Hey!
Ayi
Alo, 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 alo.
komeza
Kwera dutaramiye Imana nzima. Turakwifuza kino gitondo, turagukeneye.
Kino gitondo Yesu mwana w'Imana. Turagukeneye bugingo buzima budashira, turagukeneye mahoro y'agakiza ka Isiraheli. Mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana.
Garagara wa mana we.
Hey!
Aimana y'ukuri we. Urangije mu nzira.
Haleluya! Bwana sifiwe sana. Hatujamalizia.
Amen.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Pea pastor hiyo microphone. Niongee kwa kilugha.
Amen.
Yohana amaze kubatiza Yesu,
Yohana alipomaliza kumbatiza Yesu,
hari haravuzwe ko azerekanwa.
kulikuwa kumesemwa kwamba ataonekana.
Ikintu cyagombaga kumwerekana,
Kile sasa ambacho kimesababisha aonekane,
icyagombaga kumwerekana
kile ambacho kimesababisha sasa aonekane,
wari Umwuka Wera.
ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
Kandi Umwuka Wera wagombaga kwerekana Yesu.
Na Roho Mtakatifu ilikuwa sasa ni sababu ya kumuonekanisha Yesu.
Si bene uku twerekwa tukabona ariko ntibigaragara.
Si kama hivi tunaingia kwa maono tunaona mambo hayaonekani.
Abantu bagombaga kubibona kugira ngo babyemere.
Sasa watu wangeona sasa ndio wakubali na macho.
Yabanzaga ikintu cya mbere, yabanzaga kubatizwa.
Kitu cha kwanza angebatizwa cha kwanza.
Amaze ngo kubatizwa,
Alipomaliza kubatizwa,
ngo hamanuka ikimenyetso cy'inuma,
kukakuja ishara ya Roho,
Haleluya.
hamanuka ikimenyetso cy'inuma,
kukakuja ishara ya njiwa,
ngo imutinda,
halafu ikabaki kwake, ikakaa kwake.
ngo kurya imutinze,
Venye imekaa hapo kwake, kukasikika sauti.
ngo yumve ijwi. Ejo bundi ahantu nari ndi ndiko nsenga ni ku Mwuka yambwiye,
Mahali nilikuwa nikiomba juzi, nikiomba ndivyo hivyo Roho ameniambia.
arambwira ngo abantu bagomba kubona ikimenyetso cya Mwuka Wera,
Sasa ikaniambia watu lazima waone ishara ya Roho Mtakatifu.
ngo kandi uwo mwuka ukabatindaho,
Na hiyo roho sasa inakaa kwao.
ngo muri uwo mwuka ngo hamanuka ijwi, ngo riramuha.
Ndani ya hiyo roho kunakuja sauti.
Ni ukuri uko abantu benshi izo etape ntibarazigeraho.
Ikamuhakikisha. Sasa watu wengi hizo steps hawajazifikia.
Nicyo gituma bari kujurajura, bari guhungabanywa nk'umuyaga.
Hiyo ndio maana inasababisha wanatangatanga kama upepo.
Umuntu ejo ni umuririmbyi, ejo karahakana imbaraga z'uburirimbyi,
Leo ni mwimbaji, kesho anaanza kukana hizo nguvu za uimbaji.
n'ibindi bisa n'ibi, abantu bagatangira kugenda bacika intege.
Watu wanaanza wakienda wakikata tamaa.
Kandi ntabwo ari wewe wacitse intege, ni ikimenyetso cy'umwuka kitagutinze.
Na si wewe ambaye umekata tamaa. Ni ishara ya roho ambayo itakaa kwako.
Umwuka arambwira ngo mbwire abantu ngo ikimenyetso, barebe ko ikimenyetso cy'umwuka cyabatinze.
Roho akaniambia sasa watu waangalie kama ishara ya roho imekaa kwao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pea Fidela shauti haleluya kama 10.
Asifiwe Yesu. Haleluya.
Ndio wako na sauti kwa sana.
Haleluya!
Hallelujah.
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 Amen.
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 Bwana wabariki sana.
Amen.
Tutaongeza tena kidogo tukimalizia. Mkitaka leo tuanze na kukaribia meza ya Bwana.
Elongila ritrije de barde.
Hallelujah.
Ama kile Roho atawaongelesha tu. Niko namwambia Mungu tuabudu Mungu mpaka Mungu ajulikane mahali kwenye tuko kama kuna Mungu.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Hapana, huyu Mungu nimeanguka, nimetereza, nimeroho, hapana. Mpaka Mungu watu wasikie Mungu. Na mtasikia kabisa, mtasikia. Mahali tunafikia mtasikia na mtamuelewa na mtampata vizuri. Sawa, twende.
Mwami Yesu uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Ugira neza wa mukozi w'umuhanga.
Umetuumba kwa mfano wako
Imbaraga zacu, amahoro yacu, ibyiringiro bizima.
na ukatuachia ishara ya Roho Mtakatifu kuwa mshauri wetu na mlinzi wetu na msaidizi wetu.
Imana yacu yo kwizera.
Ndio maana tunakuomba Baba, ujidhihirishe, ujionekanie asubuhi ya leo, kila mmoja apate kuelewa, apate kusikia, apate kutambua, apate kujua, apate kuonekaniwa.
Imbaraga zacu, amahoro yacu, ibyiringiro bizima. Imana yo kwizerwa, twiringira. Umwami Yesu aganze kandi Umwami Yesu abe mu ruhande rwacu.
Umekuja kama Mungu wa kuonekania mataifa, na hata sisi kila mmoja hapa umemuonekania kwa njia utakayotaka apate kujua.
Ganze Imana, Imana muri byose. Ganze Imana, humvikane Imana mu izina rikomeye
Muonekanie kupitia wimbo, kupitia sadaka, kupitia neno lako, kupitia kile chote kitakapopitia hapa, kupitia meza ya Bwana, ujionekanie, utende miujiza na maishara kwa kila mmoja, kwa kuwa wewe ni Mungu na Baba yetu.
ry'Umwami Yesu Kristo. Amurikira inzira.
Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Agiye gusubira kudusubiriza mu buke kubera ducikije nakozeho. Hanyuma Madame Ganero aze tumusengere. Uze tumusengere. Yego, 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 yego. Haleluya Yesu.